Kwa hiyo tumekubaliana Tanganyika ilipata uhuru mwaka gani?
Shikamoo mwalimu.
Yaani saizi saa ngapi? Hii shule imeifanya kama ya kwenu eh?
Yaani mwalimu, sikizi nikwambie kitu. Mtume lali vizuri, tena nikae kadi alamo. Yaani sasa usingizi nao na mvui unapitilizo. Nikaona boni revenge tena nirudi kitandano. Kuji kushituku muda umekwendi.
Yaani kwa furugu saa leo, yaani usafiri ulikuwa ni shida, tabu kwa tabu.
Na wewe unajibu kama nani?
Yaani mimi ni mtoto wa Senga, lakini baba yangu wa kufikia ni huyu. Ndio ananilea mimi maisha yangu yote.
Utafikiri zupika.
Na wewe naye umechelewa kwa ajili gani?
Mtume leo yangu kula ndungo wala mwalimu. Hapo shido. Huyu bwana unavyomwona hivi anapiliko. Kaoa juzi kachukua mwanamke mpya. Mzinga kamdemu. Nakwambia kalambambi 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 mpaka asubuhi. Ndio maana nachelewa kuamka.
Wacha uongo wewe bwana wewe.
Ni uongo wa nino?
Uongo huo. Yanakuhusu nini hayo?
Uongo wa nini?
Yanakuhusu nini sasa?
Kwani mimi mwenyewe sione?
Uone nini umeingia ndani kwangu ukaona wewe?
Wewe uko mwanafunzi lakini unaoi.
Uliniolea wewe? Wewe vipi bwana?
Kwani mwenyewe sikuoni nani ngozi yako?
Sasa nendeni wote.
Mwalimu, chonde chonde umpe koko. Mimi nimechelewi kwa sababu siku sudo. Sasa hivi mimi nina mtoto mchango.
Ha.
Nani?
Wewe vipi uko sawa kichwani humo?
Sawa kichwani kivipi?
Kwa unaenda kunyonyesha?
Si nina mtoto mchango.
Eti wanafunzi, mtoto mchango maana yake ni nini? We Bambo, mbona unajiendekeza? Unashindwa kusema mchanga?
Sisi mwalimu kujiendekezi vipo? Mtoto mchango.
Mtoto mchanga.
Ah.
Alisema
Bwana, hebu sema vizuri na wewe bwana, kubwa zima mchango, mchango ndio nini?
mtoto mchango.
Sasa wote nendeni mkalete wazazi wenu.
Mungu wangu wewe mwalimu.
Yaani mimi mzazi wangu ni huyu hapa. Wacha na mimi nikakae kule, yeye akamlete mzazi wa kwake yeye mwenyewe huyu. Mama, simu. Teacher, I'm very sorry.
Na wewe usifikiri nimemalizana na wewe. Kwanza chomekea shati hilo. Chomekea.
Mwalimu nati sheria ya kwa mujibu wa taslimu ya katiba.
Wewe. Zako huko huko. Usivame changanyikiwa zenye mchanganyiko kuliko wewe. Utakulamba vibaya sasa hivi.
Nimechanganywa, Mungu mwenyewe anajiuliza huyu ni mmalisia.
Madam, naomba ruhusa.
Na nyie nimewaambia nendeni mkalete wazazi wenu. Sitaki utani, sitaki masiara.